Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Watukufu ndugu zangu, watukufu wageni wetu waalikwa ambao tumekualikeni sisi katika shughuli hii, watukufu mashehe, hadhara hii inaonekana kusema ni sehemu tu, lakini mazingira yangependa ratiba yetu tuifupishe na tusifanye ndefu kwa sababu ya mazingira ambayo kila mmoja anayaona. Kwa amri ya Mheshimiwa Mufti niseme machache. Jambo la kwanza, tumpe pole sana Mheshimiwa Mufti na tumwombee Mwenyezi Mungu ammiminie subira, kwa sababu kitendo cha kutokea msiba huu akaendelea kuwa na uso ule madhubuti bila kuonyesha athari yoyote kwamba ana jambo zito. Akawakaribisha wageni siku ya kwanza ya kumzika mama huyu. Kwa wataalamu wanaojua afya ya mwanadamu, ameathirika sana ndani kwa yale mawazo ya kufiwa. Kwa tumwombee subira na iwe ule upole wake na ukimya wake kumsaidie kuwa ni tiba. Hapana shaka anakidhi mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba maajabu ni ya mtu muumini. Mtu muumini yeye kila jambo kwake ni kheri, yakimpata mambo yanayofurahisha anashukuru, anapata malipo. Yakimpata mambo yanayohuzunisha anasubiri, anapata malipo, na hayo yote hayapatikani ila kwa muumini. Tumwombee Mheshimiwa Mufti basi hayo ayapate yote. Kwa mnasaba wa msiba huu hakuna jambo kubwa ila kwanza ni kumwombea mama yetu, Mwenyezi Mungu azikubali dua zetu ambazo tumeomba, amkunjulie kaburi yake na ule utumishi wake aliyomtumikia Mheshimiwa Mufti mpaka akawa Mheshimiwa Mufti. Hapana shaka na mama yule ana mchango wake. Basi kwa mchango huo tunatawasal kwa jaha ya mchango huo, Mwenyezi Mungu amlipe pepo. Kwa sisi ambao tumehudhuria hapa, jambo kubwa la kukumbushana, tuambiane kwamba pepo imepewa mazingira mawili ya upatikanaji. Mazingira ya kwanza ni ujira, mazingira ya pili ni takrima, karamu, zawadi. Kila mmoja wetu anapenda pepo, lakini vyema akaiangalia hiyo nusura min ghafurir rahim, hiyo karamu, lakini pia akaiangalia hiyo uiddat lilmuttaqin, kazi. Katika haya mawili, kila mmoja wetu aisubiri pepo na huku akiwa yeye mwenyewe ameitaka pepo, asisubiri pepo huku akiwa hajaitaka pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijigamba kwamba ummati wake wote wataingizwa peponi ila atakayekataa. Akaulizwa Mtume, nani ambaye anakataa? Ye Mtume wa Mwenyezi Mungu asema, atakaye nitii mimi huyo ataingia peponi, na atakaye niasi mimi huyo anakataa. Sasa ni vyema basi, wakati tunasubiri kufa, tunangoja kuja kuombewa tupate pepo, sisi wenyewe basi tuitake hiyo pepo yenyewe. Na kuitaka kwetu kwa kwanza ni kuswali, kufanya maamrisho na kuacha makatazo. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hayo, kwa sababu sisi kwetu kila utakavyojipinda huwezi kufanikiwa ila upate msaada wa Mwenyezi Mungu. Wala afwan.
Jazakallahu khair Sheikh Muhammad Iddy kwa kuziwakilisha vizuri taasisi zote na mashehe wengi waliokuwepo hapa na hadhirini. Mimi hivi sasa ndo napanda hapa katika hii baraza. Kwa kweli kuna mambo makubwa hapa. Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Sheikh Hamed bin Juma bin Hamed al-Bukhari yuko hapa amekaa, lakini kuna taasisi ya Sunni Chama cha Muslim wako hapa, kina Sheikh Juma Sidiki mapacha wawili wako hapa, lakini kuna Sheikh Sufian, Sheikh Al-Bukhari yuko pale, Yaani kuna watu wote wako hapa juu insha Allah. Kabla Sheikh Mtupa hajazungumza, nimeambiwa kwamba lile shairi alilotunga Mheshimiwa Mufti liwaandae, maana baada ya Sheikh Mtupa ni Mufti labda jumba baraza la ulama Sheikh Yusuf Mwani kuzungumza, na baadaye Sharifu atazungumza muhadhara hii. Lakini mwenyekiti wa halmashauri kuu ananiambia kuna kitu ambacho kiweke sawa sawa. Sheikh Shabani Rashid ni mjumbe wa baraza la ulama wa BAKWATA Taifa kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Huyu yuko hapa, hiyo hadhi yake tusije tukaipokonya ikawa hatukuizingatia, lakini na ndio shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, katibu wa Mufti ananiambia, katibu wa Mufti wa Tanzania Sheikh Musa Juma bin Ahmed Al-Kufri asema Sheikh Shabani Rashid ni mjumbe wa baraza la ulama wa BAKWATA Taifa kutoka Kilimanjaro na ndiye shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro.
Arusha, Arusha, Arusha.
Wa Arusha. Kilimanjaro huku jamani, mnasikiliza, mtanipoteza huko chini. Bosi uko huko mwenyekiti. Samahani sana. Inshallah shairi kwa.
Na yeye ndio.